Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Kwa masikitiko na kwa huzuni, na hili naomba wanadamu mlisikilize kwa umakini, alafu tuwe ni watu ambao tutaishi kwa kuuliza kwa nini yanatokea kwa namna yanavyotokea. Nimekujia na title isemayo tunawaishana kuondoana duniani. Yaani vifo vingi vinavyotokea kati ya 100, 5% tu ni mapenzi ya Mungu. Vingine vyote tunavyoviona tunawaishana duniani, tunawaishana kuondoana duniani, ama tunajiwaisha kujiondoa duniani. Ninajua nimeyasoma maandiko yanayosema na kufa utakufa, lakini Mungu aliposema na kufa utakufa, mwanadamu hakufa hapo hapo. Bado mwanadamu alikuwa na miaka 930 ya kuishi baada ya laana ile. Kizazi kilichofuatia pia waliishi muda mrefu. Ninajua na kuelewa kwamba kufa ni Mungu alisema kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, na kufa ni adhabu ambayo Mungu aliamua kutupea baada ya sisi kukosa. Pamoja na Biblia imesema, nasema tunawaishana duniani, tunajiwaisha duniani. Leo naomba niongelee kwa habari ya vifo vya haraka. Kwa nini watu tunakufa haraka? Ama okay, Biblia, hebu kabla sijaingia kwa nini watu wanakufa haraka, Biblia inaongea nini kuhusiana na mwanadamu na maisha ya mwanadamu chini ya jua? Nisome kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 na mstari wa 3. Anasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Narudia, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 130. Mungu anajaribu kutuonesha mwanga wa miaka ya mwanadamu kuwa 120 baada ya dhambi. Hapo hapo wanadamu wakaendelea kuishi. Kuna wakina Enoke waliotokea miaka 300. Kuna uzao mwingine wa Ibrahimu ulitokea, waliishi miaka zaidi ya hiyo. Kizazi cha Nuhu, watoto wa Nuhu walipozaa waliishi miaka zaidi ya hiyo. Nataka kuongea, wana wa Israeli walianza kuishi miaka michache. Kwa jinsi nilivyosoma kitabu cha Mwanzo chote na Kutoka, ilikuwa ni baada ya wao kwenda Misri ndipo walipoanza kuasi sana, kwa sababu kilichowatoa wana wa Israeli kwao ilikuwa ni njaa. Yusufu akaenda Misri na baadaye akamwita baba yake, naye akaenda akakaa Misri. Uzao wote ukaenda ukaanza kuishi Misri. Lakini miaka yao ya kuishi ilikuwa ni miaka 120. Hiyo ndo average ambayo Mungu amewekea wanadamu waishi. Yaani kwa mwanadamu aliyekufa kifo cha kawaida, yaani cha Mungu, 120. Tofauti na hapo, lazima tutakuwa na maswali ya kujiuliza. Kwa nini amekufa haraka? Kwa nini amekufa kabla ya jinsi Biblia imesema? Kuna nini kinachoendelea? Sijataka kwanza nizungumze sana kwa nini. Nataka kwanza nithibitishe hata kwa maandiko. Isaya 55. Isaya 65 na 20 anasema, hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Sikiliza maandiko, anasema hata kuwepo tena kwenu mtoto wenye miaka michache, kwa kuwa mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, na mtu mzima wenye miaka 100 atalaaniwa. Mimi nazungumzia kwa habari ya vifo vya haraka. Okay, tumesoma kwa maandiko ya Biblia. Toa andiko moja ambao unasema mwanadamu utakufa na miaka 40, 50 nini. Sipokuwa tu kitabu kingine hapa cha Isaya, Zaburi sitasoma ya 90 mstari wa 7. Anasema kwa hivyo tunaweza tukaishi miaka 70 ama 80 endapo maisha yetu yakiwa ya chenga chenga. Hiyo utaisoma mwenyewe. Nataka niongee, mimi nina wasiwasi. Nina wasiwasi na bado najiuliza maswali. Kwa nini tunakufa haraka? Kwa nini kuna vifo vinatuchukua haraka? Na kwa nini vijana tunakufa haraka? Mimi ni sauti ya Mungu duniani. Mimi ni sauti ya haki duniani. Kwa uonevu wowote unaojificha popote ambapo mwanadamu yeyote anataka kuwaonea wengine, mimi nitaongea, na mkitaka mniondoe mimi kwanza duniani. Kama mliwahi kumuua Mungu one day, niueni na mimi. Najua walimwengu tu waharibifu sana. Walimwengu tu waharibifu sana. Haya, sababu za vifo vya haraka. Sababu ya kwanza kabisa, sababu ya kwanza ni kwa sababu mwanadamu amekataa kuliishi kusudi la Mungu na anaishi maisha ya dhambi. Hiyo inaweza kawa sababu na ni sababu inayosababisha watu wengi tufe haraka, haswa vijana. Yaani usione kijana amekufa kwa ajali, amekufa kama tu umeona maisha yake na njia zake, kilevi kilevi, kizinzi kizinzi na maisha mengine machafu, wejua tu kilichomuua ni dhambi. Nitathibitisha na maandiko. Nitathibitisha na maandiko. Kitabu cha Mithali. Mithali ya ngapi ile? Mia, no, Mithali 10 na mstari wa 27. Mithali 10:27 anasema, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Kumcha Bwana kunaongeza siku, bali miaka ya waovu itapunguzwa. Nimesema sababu ya kwanza inayosababisha vijana tufe haraka ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanatuondoa haraka. Yaani wewe tizama tunavyoishi, ni maisha tu fulani ya dhambi. Hata mimi hapa sijasema tu wale wanaolewa, hata hao wanaojiita wanaimba kwaya ama ni wahubiri kama kina ulimwengu. Ukiliona tu limeondoka haraka na njia zake zilikuwa za kona kona, wewe jua ni dhambi iliyomwondoa haraka. Dhambi ni smako inayokokota kifo haraka. Ndio maana ukitaka kuishi miaka mingi, ukitaka kuishi muda mrefu, mimi bado na umri mchache, Ila haya nimeanza kuyaongea miaka 2 imepita, nikasema uovu unasababisha mtu afe haraka, na nitaendelea kuongea hata kama mimi nikiondoka. Unajua mimi najivunia kitu kimoja, najivunia nina mema ambayo nimeshayatenda. Kwa hata kama nikifa bado maisha yangu yatabaki yanahubiri huku nyuma. Sasa wewe mwenzangu na mimi, okay, dhambi inakokota kifo haraka. Sasa hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, na hapa ndipo mziki uliopo, naomba nikwambie, hata kama uishi maisha ya dhambi sana kivile, lakini hauishi kwa kumcha Bwana, wewe ni mnyama. Yaani wewe sio chochote. Mtu yeyote aliye na nguvu ya giza ya aina yoyote ana uwezo wa kukuonea. Sasa hapa naomba mnisikilize sana. Sababu ya pili inayosababisha kifo, kuna wanadamu ambao baada ya kuona ya Mungu yamewashinda, wakaamua kutafuta nguvu za giza, alimaarufu uchawi. Na huu uchawi aswa uchawi wa Mwafrika, aswa jamii yetu Mubembe ama Mkongomani, ana uchawi wa kipumbavu, ana uchawi wa kipumbavu. Sasa ukiwa hauna Mungu, unakutana na mtu ambaye ana nguvu za giza alimaarufu uchawi, utaondoka wepesi. Nataka niwaonye, nataka niwahonye. Nimefanya utafiti, nimeona vijana wengi wanakufa. Ni kweli baadhi yao wanakufa kwa ajili ya dhambi zao, ila wengi wao mnawasukumizia kufa. Mi siwezi nikakubali, mimi siwezi kwa akili zangu za kawaida na akili za Biblia hii, kijana kufa na umri wa miaka 50, mi sikubaliani na hilo. Narudia, kwa Biblia hii, kwa wokovu na imani na kusudi la Mungu, anasema hata mzee, hata mtu wa miaka 100 muovu bado ataendelea kuishi, ila atalaaniwa tu. Hapana, hebu tuache uharibifu. Unajua kwa nini Mwafrika anauana sana? Kwa nini Wabembe tuna uchawi wa kipumbavu? Tuna roho ya wivu. Wivu ni uchawi, matetano ni uchawi. Ameenda Marekani tutaona, amenunua gari tutaona, ameoa tutaona, anafaulu shule tutaona, amejenga nyumba tutaona. Nye watu, mimi nasihi sana, nawasihi kwa huruma ya Mungu, nawasihi kwa huruma ya Mungu, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Lakini huku kuwaishana huku kutatuweka hatarini sana. Kuwa mtu akuweze kukatatua tatizo, ama sio ndo kummaliza na kumfanya kwamba kiburi itoke. Kaka yangu wa pili Mwetu alifariki mwaka 2019, kifo tu cha hatari hatari. Niliwanyokea wazee wangu nikawambia, nyewe watu acheni upumbavu, acheni upumbavu. Naambia ulimwengu leo, vifo vya kuwaishana na kufikiri kwamba huo ndo ujanja, upo moto, ipo jehanamu, ipo hukumu kwa yeyote mwenye mwili. Biblia inasema kwamba imempasa kila mtu kudhihirishwa mbele ya kiti cha enzi cha Kristo, ili kila mtu akapokea malipo sawa na matendo yake. Ni vyema sana ukajua na ukajiona kwamba kama bado unapumua, kuna vitu ambavyo tu Mungu alikutaka urekebishe. Kwa uharibifu unaoendelea, kwa uharibifu unaoendelea, hapana. Najua wahubiri wote wamenyamaza, wahubiri wamenyamaza. Isaya amesema walinzi wao ni mbwa bubu, Wasiobweka, wananyamaza, wanakaa kimya wenyewe, kila kitu ni mpango wa Mungu. Kufa gani ni mpango wa Mungu kwa kijana wa miaka 10, kijana wa miaka 50? Kufa gani? Mpango wa Mungu gani? Biblia gani mnaisoma? Biblia inayoisoma inasema ya kwamba kijana mzee, mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, na Mungu akasema miaka 150 ndio itakuwa maisha ya mwanadamu. Wewe miaka 50 umetoa wapi? Hatufuate Biblia hii, hatufuate Biblia. Kuna vitu fulani vya kipumbavu tu. RIP, rest in peace. Mungu amekuchagua. Mungu gani alichagua mtu wa miaka 50 akafa? Biblia gani? Msome kwenye Biblia, niambie huyu alikufa na miaka 50. Niambie kwenye Biblia hii, niambie hapa kwenye Biblia hapa. Wahubiri tu ni pale kufarijiana, hey, amekufa ni Bwana ametupa, Bwana ametoa. Bwana hatwai mtu kwa staili hiyo, mpendwa. Watu hao wanaonewa kwa sababu moja, wana Mungu na mbili, kuna watu wanaowazidi nguvu. Nasikitika sana. Nishauri Daudi akasema, jina la Yesu ni ngome imara, wote waliokimbilia wakawa salama. Nikusomee kitabu hiki kwa wale ambao unataka kuyaponya maisha yako, uepukane na hayawani hawa, wahuni tu hawa, waharibifu. Nikusomee maandiko, na haya maandiko yasiyo tu maandiko kwenye Biblia, uwe ni mfumo wako wa maisha, yaisha ya maisha, ili uepuke vifo vya kizembe kizembe hivi, vifo vya kuonewaonewa hivi, vifo vya kuonewaonewa. Wengi wengi watu wanakufa vijana. Hiyo ni mifano inayotaka kutuambia yapo maisha ambayo labda hatujakaa sawa, ndiyo na Mungu iza dhambi, ama kuna watu wanatuzidi nguvu, wanatuwaisha. Kwa hiyo tuishi kwa kanuni ya Biblia ili tuwe salama, tuwe salama. Biblia hii tuwe salama. Zaburi ya 90. Zaburi 90. Tisini na ngapi? 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya redio. Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake na ngao yake na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo wa dhuhuri. Ijapo watu elfu wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Ndugu, yafiche maisha yako kwa Yesu. Mimi nilikuwa nikilishwa nyama kwenye usingizi, nilikuwa nikikabwa sana kwenye usingizi. Nilipitia vitu vingi sana vikorofi ambavyo ilionekana zaidi ya kwamba vingeniondoa, lakini Mungu asiyetutoa kuwa mawindo ametusaidia. Kimbilia kwa Mungu ukawe salama. Kimbilia kwa ibada, fanya ibada, fanya maombi, mwambie Mungu, nisamehe tu makosa yangu. Mungu nitakase Jehova. E Bwana, nimekukosa wewe. E Bwana, mwambie, mtengeneza maisha yako na Mungu. Ukiwa na Mungu kwenye maisha yako, au wengine wauni wauni, wachawi, wafumu wa nani sijui hivi mijitu nayo wanaona ovyo ovyo, haitokuweza. Ila nakuhakikishia sababu mbili kuu za vifo vya haraka.
Moja, mwanadamu ameasi sheria ya Mungu. Mbili, kuna wachawi wanaosababisha watu hao wafe. Kwa nini wanakufa haraka? Moja, hawana protection ya Mungu, na mbili, kuna mchawi anayemzidi nguvu. Ukikosa kuwa na nguvu ya Mungu ama nguvu ya kichawi, wewe ni mnyama duniani hapa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maranatha.